Yes. Hii ni moja ya special table ambazo zilikuwa zimeandaliwa usiku wa Valentine au Valentine dinner with Chef Babu. Tuko na ndugu jamaa na marafiki ambao tumejumuika nao chakula cha usiku siku hii ya leo. Kushoto kwangu hapa ninaye brother, nadhani atajitambulisha kisha atatuambiaje testi ya chakula ameionaje na amejisikiaje siku hii ya leo. Brother, kwema?
Aisee, kwema kabisa.
Kwa majina yako tafadhali.
Mimi naitwa Matias Njibala.
Naam.
Ya, mimi ni Matias Njibala, niko hapa mjini lakini zaidi sana tunaendelea na kazi pale Tunduma FM.
Naam. Matias, siku ya leo umejisikiaje baada ya kula chakula ambacho ameandaa Chef Babu?
Ya, kiukweli kabisa siku yangu ya Valentine imehitimishwa vizuri sana kwa chakula kizuri cha usiku ambacho kimsingi sijawahi kukiona kiukweli. Leo ilikuwa unajifunza kula, ni kitu ambacho sijawahi kukiona. Yaani chakula kizuri, kina ladha nzuri. Aisee, sijui leo usiku wa leo naamini usingizi utakuwa mzuri zaidi. Kiukweli ni chakula kizuri mno, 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 mno. Ya, kiukweli chef anastahili pongezi na mahala hapa ni pazuri sana. Mazingira mazuri, unakula chakula ukiwa umetulia, alafu chakula kinaleta raha kula.
Naam. Wakisema umpe shefu asilimia, unaweza ukampa asilimia ngapi?
Nafikiri kama kuna za kuongeza, unaongeza kwenye ile 100. Yaani kiukweli ni ametisha, ametisha, ametisha sana.
Naam. Kimsingi Babu, upewe maua yako. Ni kutoka kwake Matias Njibala, mtangazaji wa Tunduma FM 92.1 pale. Na mbele yangu hapa niko na dada yangu kipenzi ninayempenda tangu enzi hizo mpaka hivi leo. Dada, habari?
Salama kabisa.
Naam, kwa majina yako tafadhali.
Majina yangu mimi naitwa Teddy Ankungwe, mtoto wa Masole.
Teddy Hankungwe, mtoto wa Masole. Naam, unajisikiaje usiku huu wa leo?
Kiukweli najisikia ni usiku wa kipekee sana kwangu, kwa mara ya kwanza katika Valentine hii kutoka out namna hii. Kikweli tunamshukuru sana yeye ambaye ametuwezesha sisi kutoka out leo tuko hapa. Unajua kwanza moja ya kutoka out, una refresh mind, akili inaanza upya. Kwa kesho napoingia kwenye kipindi asubuhi, akili yangu itakuwa sio ile tena, itakuwa imechange kabisa, imebadilika kiukweli.
Naam, kwa mara ya kwanza ulisikia 501, ulihisi ni mazingira yepi labda?
Anyway, kwa 501 nilivyosikia nilihisi mazingira yatakuwa mazuri, lakini sio kwa uzuri huu ambao nimeona. Kwa kweli baada ya kuona kwa macho sasa nimekutana na mazingira ambayo ni mazuri zaidi. Yanashawishi kukaa, kupiga story, kula chakula vizuri, kubadilishana mawazo na vitu kama hivyo ambavyo vinakufanya wewe uenjoy.
Naam. Wewe ni mama, tunajua kuwa ni mpishi mzuri. Vipi chakula cha leo unakionaje?
Kiukweli chakula cha leo chef amenipiga gap sana pamoja na umama wangu. Unajua sifa moja ya mwanamke yani ni pamoja na kujua kupika. Najua kupika, lakini chef leo amenizidi kidogo. Yeye ameenda mbele zaidi. Kwa hiyo na mimi nimeona chakula hiki. Kwanza cha kushangaza kwenye chakula hiki nimekutana na mahindi yaliyochemshwa yamechanganywa kwenye mboga, kitu ambacho sijawahi kukiona, lakini kuna mboga za majani ambazo ziko mle nayo sijawahi kuziona na nimeziona kwa mara ya kwanza. Lakini ladha ya chakula kikweli ni ladha nzuri ambayo inaleta hamu ya kula, yani kwamba endelea kula tu, endelea kula tu. Kikweli chakula ni kizuri mno sana. Sijui hata amesomea wapi, pengine na sisi wakina mama wengine tuende huko tukasomee.
Naam. Labda kwa wale ambao hawajahudhuria usiku wa dina siku hii ya leo, una neno gani la kuambia?
Wamekosa kitu kizuri sana, kikubwa sana. Lakini mimi nisema hawajachelewa kwa sababu hii huduma inaendelea. Kwa hiyo waje na wenyewe wajionee chakula hiki ambacho tumekipata usiku wa leo. Naamini na kesho mchana kitakuwepo, hata usiku kitakuwepo. Kwa hiyo watu wa Tunduma waje hapa waone chakula ambacho chef wetu anakipika ama anakiandaa kwa uzuri, mazingira mazuri, jiko linaonekana liko pale, tofauti na sehemu zingine jiko liko chocho alafu mnaletewa chakula sehemu safi. Lakini mahali hapa jiko tunaliona lipo hapa, mazingira. Kwa hiyo ni mazingira ambayo kweli yanashawishi kula chakula vizuri, sio sehemu zingine unakula mpaka una sijui huko alikotoka kuandaa, sijui ameandaa mazingira gani. Kwa kweli ni sehemu nzuri na ya kuvutia. Kwa hiyo mtu wa Tunduma Anakaribishwa sana mahali hapa ili na yeye aweze kuenjoy kama sisi ambavyo tumeenjoy.
Na kwa mara ya kwanza uliuliza kuwa watoto wanaruhusiwa kufika mazingira yale. Vipi mazingira haya kwa kuyatizama, unahisi kuwa watoto wanaweza kuruhusiwa pia?
Yeah, watoto wanaweza kuruhusiwa kwa sababu nimeangalia mazingira na nimeona baadhi ya watoto nimewaona hapa wamekuja kula chakula na wazazi wao. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ambayo hata mtoto mdogo anaweza kaja akala chakula, hata ukiwa na baba mkwe, mama mkwe, njoo naye tu, utakula chakula vizuri na utaenjoy. Watu wamevaa vizuri, wamependeza kiukweli. Yaani nimeenjoy pia hata kutizama watu. Moja ya kitu ambacho kilikuwa kinanikwaza ni mavazi, kwamba watoto pengine wanaweza kaja afu wakakutana na mavazi ambayo sio. Na ukizingatia katika mikoa yetu hii tuna dini sana, tunafundisha sana watoto wa kulelewa katika maadili ya kidini na mavazi na vitu kama hivyo. Sasa once wanapoona mzazi umevaa mavazi ambayo sio yale unamfundisha, sasa narudi kwako. Watoto wa siku hizi wanakuuliza kwamba mbona wewe unanifundisha hivi, mbona wewe uko hivi? Kwa hiyo kiukweli pako vizuri sana.
Nashukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Bado tunaendelea kupata maoni kutoka kwa ndugu zetu au wadau ambao wamepata chakula usiku huu wa leo 501 Soul Food. Nitakwenda kwa madam pale, Madam Bosi, meneja, naye aweze kutia neno juu ya usiku wa chakula siku hii ya leo na Chef Babu.
Kwa kweli nimeshangaa sana, nimeshangaa sana. Kwanza mwanzo nilipofika nilisikia tutaletewa surprise food, na kweli surprise nimeiona. Chakula ni kitamu sana, chakula ni kizuri, tumeenjoy, tumekula, tumeshiba. Nimeona broccoli, eh? Nimeona mahindi, nimeona mayonnaise pembeni, nimeona sijui kuku, nimeona nyama ya ng'ombe, nimeona nyama ya kuku, yani sahani moja tu hiyo. Kwa hiyo kiukweli chakula ni kizuri sana, chakula ni kitamu sana, yani kinavutia, kinapendeza. Mtu yoyote anaweza akala. Niliona pilipili mwanzoni nikahisi kitakuwa kikali kwamba nitasikia mdomo unawasha, lakini pilipili unaisikia, hauisikii, yani unasikia harufu ya pilipili. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akala na akafurahi na akaenjoy. Kiukweli chakula ni kitamu sana, nimefurahi sana na 501 Soul Food is the best in town. I've never seen before. Jina naitwa Zenorina Donat Masawe, tuko pale Tunduma NLC FM. Yeah.
Mi naitwa JC Africa Watch, napatikana Tunduma. Usiku wa leo niko hapa 50 501.
501. Naam.
Tumepata msosi wa nguvu sana hapa. Mimi kama mdau wa 501 nimefika hapa, nimekula chakula amazing sana. Yaani mimi nachosema wafanyabiashara pengine tu hawajui wakale wapi. Lakini sehemu ya kula ni 501 kwa maeneo fulani hapa high class ya chini hapa.
Naam.
Mimi ni mdau, kuanzia leo nitapata chakula hapa kwa sababu ni chakula ambacho huwa nakipenda siku zote. Kwanza nilikuwa nimechelewa.
Naam.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Naam. Huyu ni JC Africa Watch, muuzaji wa saa na cheni, miwani, wallet na vile vitu vikali ambavyo vinaweza vikakufanya upendeze, ustawi, unawiri zaidi. Lakini
Kwa majina naitwa Dickson Mbunda, niko pale Tunduma FM. Kwa kweli nimeenjoy, sijala kujaza tumbo. Nimekula chakula ambacho kina virutubisho vyote ambavyo vinapatikana kwenye chakula, na binafsi nimekutana na vitu ambavyo sijawahi kukutana navyo kwenye chakula, kama ambavyo walisema ni surprise. Kwa hiyo ni surprise ambayo kwa kweli mimi nimeenjoy, na wakati natoka nyumbani sikula kwa kweli. Kwa hiyo nilijua nitakuja hapa nitashiba na nimekula vizuri, nimeshiba. Kwa hiyo pako vizuri, pako vizuri. Kwa hiyo nawakaribisha wengine wote ambao wanatamani kuja kuburudika, kuja kupata chakula ambacho chenye ladha. Haupati tu chakula lakini pia unaburudika, unakula chakula huku unasikiliza mziki kwa mbali, kwenye masikio kuna kitu ambacho unakuwa unakisikia, mdomoni pia kuna ladha ambayo unatamani kuendelea kuipata muda wote. Kwa hiyo ukipata nafasi, karibu hapa 501, unaweza kupata chakula kizuri kabisa, unapata nafasi ya kurefresh mind. Ukiondoka basi unaondoka na akili mpya.
naam, huyo ni Mr. Mbunda, kama sijakosea sana, Naye ameweza kutoa pongezi zake za dhati zaidi na ameweza kumpatia maua yake Chef Babu. Lakini wakati huo huduma hii inaendelea hapa kila siku 7 kamili mchana mpaka 8 kamili mchana tunapata buffet, yaani unajisevia chakula unavyotaka wewe, na usiposhiba ni ruksa kuongeza. Langu jina Patrick Siwale, Bonge Father, mtu mweusi. Behind the camera Sadiki Sanga, CEO wa DSS TV. Naam.